Tunazungumzia juu ya kuyabadilisha maisha yako au kuyabadilisha maisha binafsi na familia kupitia dhabihu zako. Kubadilisha maisha binafsi au kubadilisha maisha yako, kubadilisha maisha yako na familia kupitia dhabihu. Bwana asifiwe. Tunataka tuanze kuzungumza kuhusu mtu mmoja anaitwa Yakobo. Kuna mambo ukisoma kidogo anaweza kuwa yanakushangaza. Yakobo alikuwa amekimbilia sehemu inaitwa Harani. Kule Harani ndio mahali ambapo alikuwa mjomba wake, na alikimbilia kule kama mkimbizi. Akatoka kwao akaenda kule kama mkimbizi, akakaa kule miaka 20. Baada ya miaka 20 Mungu akamwambia sasa rudi nyumbani. Kwa hiyo Yakobo akakubali kurudi wapi? Nyumbani. Sasa ungefikiri, nisikilize hapo vizuri. Ukisikia sauti ya Mungu inakwambia rudi nyumbani, Dr. Makungu, usifikiri kwamba unakwenda kuseto. Rudi nyumbani inawezekana ni period, ni kipindi tu kwamba Mungu anataka uende Ifakara kwa muda, ingawa umejenga, ingawa ndio nyumbani. Lakini Yakobo alipoambiwa rudi nyumbani, aliporudi nyumbani akaseto, akajijenga, akafikiri ndio atafia pale. Sasa wakati Yusufu amepotea na inaaminika kwamba amekufa, kumbe hajafa, yuko katika nchi ya Misri. Miaka mingi ikapita, Yakobo yuko pale Kanaani, anaishi pale. Sasa alipokuja kupata taarifa ya kwamba Yusufu anaishi, Yakobo ilimstua sana. Biblia inasema, ukisoma katika Mwanzo 45 mistari ya mwishoni, Biblia inasema roho ya Yakobo ilizimia. Kwanza alipopata taarifa roho yake ikazimia, lakini baadaye Biblia inasema roho ya Yakobo ikafufuka. Sikia hiyo, kwanza imezimia, baadaye inafufuka. Alafu akatamka mwenyewe kwamba nitakwenda kumuona mwanangu Yusufu kwa sababu angali hai. Uchungu wa baba kwa mtoto huwa sio mtoto anamfuata baba, baba anamfuata mtoto. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Ndio maana kuna wakati sisi kama wazazi, hasa sisi wa kiroho, tunapogundua kwamba pengine kuna mtoto mnyonge ndani ya kanisa, kuna mtoto ajisikii vizuri, unaweza ukaja na ujumbe, unaweza kuwa unamlenga mtoto wako mmoja ambaye ni mnyonge ili achangamke. Unamlenga binti yako mmoja ambaye anajisikia vibaya kwa sababu ni baba. Ushaelewa? Yakobo akusema okay, mimi ni baba wa Yusufu, sasa mwambieni Yusufu aje. Kwa sababu kama Yusufu anatawala, nikisema aje atakuja na niheshimike kama baba yake. Lakini Yakobo akasema mimi nitakwenda. Lakini baada ya Yakobo kusema mimi nitakwenda, pale pale akakumbuka ya kwamba aliambiwa arudi nyumbani. Kwa hiyo ni kama mawazo yake ya kwamba nitakwenda kumsalimia tu Yusufu, alafu nitafanya nini? Nitarudi. Wazazi wengi hawapendaji kwenda kuishi kwa watoto wao. Hiyo nataka muelewe. Unaweza ukajitahidi sana kumwita mama yako, anakataa kabisa. Sijui kama mnaelewa. Ni wazazi wachache wanaokubalia watoto zao waishi pamoja nao. Wazazi wengi wanakuona wewe bado mtoto, hata kama una uwezo gani. Na ndio maana mimi nashangaa wazazi, unakuta ati mzazi analalamika sana, watoto wangu wanitunzi. Wewe usichukulie hiyo. Mtoto wako hata awe na ndevu za chuma, wewe bado mzazi, yeye ni mtoto. Tena hata ikiwezekana unahitaji bado kumwangalia sana. Juzi nimeona kwenye clip moja kule Marekani, kuna baba mmoja ana miaka kama sikosei 87 au 85. Sasa huyu baba amekamatwa kwenye kosa la barabarani, ni mzungu, kwa sababu alikuwa anapaswa kusimama kwenye sehemu kama sikosei ya traffic light au ya zebra, lakini hakusimama. Sasa kule kwa sababu kuna kamera, unakamatwa, baadaye unapelekwa mahakamani, unalipa fine. Wanaita offense, matatizo ya barabarani. Sasa huyu baba alipofikishwa mahakamani amesimama, ana miaka 85, ipo kwenye YouTube. Jaji alipomuuliza, unafahamu kwamba ulikamatwa na gari, ulivunja sheria barabarani? Huyu baba alipoanza kujieleza akasema hivi, mimi nina miaka 87 au 87 au 85, mzee anaongea kwa anatetemeka, na sijawahi kufanya kosa barabarani, lakini sijawahi kuendesha kwa kasi kwa miaka yangu yote. Na shangaa ilikuwaje, lakini kilichokuwa kimenitokea, nilikuwa nimempakia mwanangu nampeleka kwenda kufanya usafishaji wa damu kwa sababu ana blood cancer.
Ana kansa ya damu. Kwa hiyo wanampeleka hospitali, anasema kama sikosei, kila baada ya miezi 3 ili damu yake isafishwe. Yule jaji akamwangalia akasema, wewe una miaka 85, mwanao ana miaka mingapi? Akasema 66. Akasema 60 unamhudumia mwanao, unampakia kwenye gari, unamdrive, unampeleka kwa ajili ya kwenda kufanya process ya kusafisha damu ya kansa. Akasema ndiyo. Akasema nimefuta kesi yako. Pale pale yule jaji alikuwepo mwanae pia, akamwambia mwanae simama. Akasimama. Hapo akamwambia yule mzee, akasema yule mwanangu anaonekana naye atataka nimhudumie kama wewe. Bwana asifiwe. Lakini baba ana miaka 85, anampakia mwanawe miaka 66, anampeleka hospitali ili damu ikasafishwe, kwa sababu ndio nguvu ya baba. Leo tuna kina baba wa ajabu ambao wanasema wake zao ndio wapeleka watoto shule, wao wamekaa nyumbani. Sikiliza, usio baba wa namna hiyo, wewe ndio wakupeleka mtoto shule.
Amen.
Na kama mama anasema mtaenda wote. Kina baba wanajificha, lakini siku sifa ya mtoto inapoanza unasikia, yeah, this is my boy. Anatoka na mabega anavunja vunja. Sasa tuwahudumie hawa. Sasa Yakobo alipopata taarifa ya kwamba Yusufu anaishi, yeye akiwa na miaka 137, ndio akasema nitakwenda kumuona nani? Yusufu. Lakini kabla ya kuondoka akakumbuka kwamba napaswa niishi hapa. Sasa naondokaje? Akasema njia ya kujua niende ama nisiende ni dhabihu. Njia ya kujua niende ama nisiende ni dhabihu. Nisikilizeni, kuna mambo yanaleta utata kwenye maisha yetu. Hekima itakuja baada ya dhabihu. Hekima itakuja baada ya sadaka. Kuna mambo yanazuia ndoa. Ndoa itakuja baada ya dhabihu, na sio dhabihu za kawaida, sio dhabihu za mazoea zile ambazo unazileta kila Jumapili kanisani. Hiyo sio zaka, hiyo sio shukurani. Dhabihu maalum ambayo unasema dhabihu hii ni ya kumuuliza Bwana, nitaoa ama la? Kwa nini nakawia kuoa? Utaolewa lini? Utafanikiwa lini? Ufanye biashara gani? Wengi wetu tumevaba, nikiwemo na mimi. Nilikuwa namwambia jana mchungaji, tumeanzisha miradi mingi kwa sababu tu ya ufahamu wa akili. Tumeanzisha biashara nyingi kwa sababu tu ya kushawishiwa na marafiki, na zimekufa. Zimekufa, nakwambia. Sikiliza, miradi mikubwa hatupaswi kufanya kama hatujaweka dhabihu mbele za Bwana kumuuliza Bwana nifanye nini. Kwa sababu unadhani, kwa sababu unamuona yule Mpemba anafanikiwa kwenye duka na ndio utafanikiwa. Fungua, hautafanikiwa. Wewe unapomwona mtu fulani na kidaladala anasema anapata pesa, wewe unajua anafanikiwa, unanunua kidaladala kinakufa. Wewe Mungu mwelekeo wako wa biashara yako hajakuwekea kwenye daladala wala kwenye kiduka, kuna mwelekeo mwingine kabisa. Sasa lazima ukaulize mbele za Bwana kwa dhabihu. Na hili ndio jambo nataka nizungumze nalo wiki hii, ili tubadilishe hizi hali za kutupa hasara. Mungu hawezi kusema alafu akupe hasara, na haijawahi kutokea. Lakini mara nyingi sauti zinazotuongoza ni zetu wenyewe. Maamuzi tunayafanya ni ya kwetu wenyewe, matokeo yake maumivu ni mengi. Sasa Yakobo katika sura ya 46 kitabu cha Mwanzo, tazama hiyo. 46 kitabu cha Mwanzo. 46 kitabu cha Mwanzo. Mzee wa miaka 30 na ngapi? 130 na ngapi? Ameshawahi kutoa dhabihu mara ngapi unaofikiria wewe? Kwa kufikiria Yakobo ametoa dhabihu mara ngapi? Unaikumbuka ile ambayo ametoa alipokuwa ametoka kwa mjomba wake? Ametoa Betheli. Ametoa dhabihu nyingi, lakini anajua sifanyi kitu bila dhabihu. Mwambie jirani yako, kama ni mtu wa Mungu usifanye kitu bila dhabihu. Usifanye kitu bila dhabihu, wapendwa. Hasara zimetupata kubwa mno. Nataka kuhamishia maisha bara. Umeweka dhabihu, Mungu amesema. Nataka kufungua mradi. Umeweka dhabihu, Mungu amesema. Nataka kupata mke mwema. Umeweka dhabihu, Mungu amesema. Na unataka kupata mume mwema, umeweka dhabihu. Dhabihu ina kazi sana kwenye maisha. Sisi hatuna dhabihu, tunazo zaka tunatoa. Dhabihu hasa huwa hatutoi. Dhabihu kwenye Kiingereza inaitwa sacrifice.
Sacrifice sio sadaka ya kawaida, ingawa inaitwa sadaka kwenye Kiswahili, sio sadaka ya kawaida. Sacrifice ni sadaka inayokuumiza na haitolewaji wakati wote. Inatolewaga wakati ambapo unataka kubadilisha maisha, unataka kufanya kitu cha kipekee, ndio sasa unaandaa sacrifice. Si sadaka za kutupia madhabahuni shilingi 10,000, shilingi 20,000. Dhabihu ni sadaka ya kujidhabihu. Unajisacrifice, maana yake ni kwamba unajisulubisha. Yesu aliposulubiwa katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 2, Biblia inasema alijisacrifice. Baada ya kujisacrifice, ile dhabihu yake ikawa ni harufu ya manukato mbele za Mungu. Kwa hiyo unapojisacrifice kwa fedha au unapojisacrifice kwa kutoa kiwanja kwa ajili ya Mungu, kutoa gari kwa ajili ya Mungu, kutoa vitu vikubwa kwa ajili ya Mungu, ile sadaka inakwenda kupeleka harufu njema mbele za Bwana. Sasa ile harufu ikifika inamfanya Mungu ainuke kwenye kiti cha enzi, anakuja pale ulipo. Moja kwa moja anakuja, alafu sasa anasema, anazungumza Mungu mwenyewe. Sisi wengi hatumuoni Mungu kwenye ndoto, hatumuoni Mungu kwenye ulimwengu wa roho, hatuja sacrifice. Zaka haimleti Mungu. Zaka inafungua madirisha tu ya mbinguni. Kule kule Mungu alipo anatuma malaika amfungulie milango hiyo. Ushaelewa? Malimbuko haimleti Mungu, inakalisha tu baraka. Sacrifice, dhabihu ndiyo ambayo itamfanya Mungu akutokee usiku aseme na wewe. Na hiyo sio sadaka ya papara, ni sadaka ya kujiandaa. Na kama unaamua kuitoa, basi umejipanga. Kwa wenzetu ambao wana mali wanafanyaga katika viwango kwamba na sacrifice ya wakati huu unaoitoa itazidi ile iliyotoa mwaka jana, itazidi iliyotoa mwaka juzi, haipunguaji. Haipunguaji. Kwa hiyo Yakobo sasa anataka ku make decision, lakini hataki kuchukua uamuzi peke yake. Anataka achukue uamuzi pamoja na Mungu kwamba ninaposema, unajua kuna watu wengi hapo wamerukaruka, mara kaenda bara kashindwa karudi, mara kaja, umeuliza, umeweka sacrifice madhabahu. Yakobo akataka apate uhakika, je, niende au shauku yangu? Alikuwa na hofu, naendaje Misri, nchi ambayo imejaa upagani? Hata kama mwanangu ndio yuko pale, nitaabudu wapi? Nitaruhusiwa kuabudu? Nitajenga wapi madhabahu? Tazama sa Mwanzo ile 46. Hayo maswali unayahisi kwamba alijiuliza sacrifice, alafu Mungu aliposema naye. Sikiliza Mwanzo 46 kuanzia mstari wa kwanza. Tutasoma mpaka mstari wa 5. Akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo. Akaja Beersheba, akamchinjia sadaka Mungu wa Isaka babaye. Akatoa sadaka, sacrifice. Kiswahili imesema sadaka, hapo itakiwa iandikwe dhabihu. Akatoa sacrifice kwenye Kiingereza. Mungu akanena, yani after sacrifice, baada ya dhabihu tu, usiku huo haukupita. Sasa kuna watu wanatoa sadaka mchana, wanaishi kwa amani, lakini usiku wanakabwa na mapepo. Sasa unashangaa hizi sacrifice zao zimefika wapi? Baada tu ya sacrifice, Mungu hapo hapo akasema. Mungu anakawia kusema hujadhabihu kitu. Kuna kitu hujakidhabihu. Tunadhabihu kwanza miili yetu. Kwenye Warumi 12 anasema mstari wa kwanza na wa pili. Lakini baadaye sasa tudhabihu vitu. Kwa sababu hii miili yetu haituumizi. Wengi wako tayari apoteze kidole lakini asipoteze mali kama hujui. Mtu yuko tayari apoteze kucha, sio mali. Fedha ndio zinazotuumiza. Magari, maviwanja, mavitu vitu haya, mautajiri ndio yanatuumiza. Hivyo ndio ambavyo Mungu anataka tuvisacrifice. Na kusacrifice ni kuteketea. Yaani unapeleka mbele za Mungu vikateketee, alafu Mungu atajua mwenyewe cha kufanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umeiona hiyo? Kabla ya dhabihu Mungu hakusema naye lolote. Yeye mwenyewe Yakobo tu, nitaenda kumwona mwanangu. Yakobo anaanza safari. Mungu hajasema chochote daktari. Na mara nyingi tunaanza safari Mungu hasemi kitu. Tunaanza miradi Mungu hasemi kitu. Matokeo yake tuna struggle sana kwenye hizo biashara. Tunaanza kazi Mungu hasemi kitu. Yakobo alianza kabisa na safari. Mungu hakusema chochote kwa ndoto wala kwa maono wala kwa mafunuo wala kwa Urimu wala kwa Rijaa. Hakusema. Siku alipo sacrifice, usiku huo haujaisha. Mwambie jirani yako, usiku wako wa sacrifice hautaisha.
Nasema hautaisha. Kama tunataka tubadilishe maisha haya, kutoka umasikini kwenda kwenye heri, kutoka unyonge kwenda kwenye nguvu, kutoka usingo kwenda kwenye ndoa, tu sacrifice. Nasema tu sacrifice. Tusifanye mzaha. Alipo sacrifice, mstari wa pili, Mungu akanena na Israeli katika nini? Katika nini? Baada tu ya ile sadaka, Mungu akasema naye katika ndoto ya usiku, akasema Yakobo, Yakobo, akamwita mara mbili, akasema mimi hapa. Akasema mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako. Usiogope kushuka mpaka Misri. Hata kama nilikwambia urudi Kanaani, sasa nakuruhusu nenda Misri. Sasa neno usiogope linatufundisha ya kwamba alikuwa na mashaka juu ya safari yake. Alikuwa hana uhakika kama niende au nisiende, hata kama alikuwa na shauku ya kumuona mwanaye. Neno lile usiogope limekuja Mungu kumthibitishia sasa kwamba hofu usiwe nayo tena, mashaka usiwe nayo tena, wasiwasi usiwe nayo tena. Huyu ndio mke utakayemuoa, huyu ndio mume utakayemuoa. Hautamjua bila sacrifice. Sema amina. Maana leo tuna gatigati. Mtu mmoja akasema, mchungaji, itabidi unipe majina kama matatu hadi matano ya kina dada ambao katika hao mmoja atakuwa mke wangu. Nikamwambia sawa, hamna shida. Sasa unipe watano, mtumishi wa Bwana. Akakataa wa kwanza, tuenda kwa wa pili. Akakataa wa pili, tuenda kwa watatu. Akakataa watatu, tunaelekea kwa wanne. Sasa sijajua nimpangie vipi wa kwanza au wa mwisho. Huenda mimi wa mwisho ndo nataka aolewe na yeye. Sasa inabidi nimweke mwisho. Sasa anaweza akafika hadi mwisho akasema yote hola. Sasa ili ujue nani utakayemuoa, nani atakayekuoa, weka sacrifice madhabahuni. Mungu atasema na wewe usiku huo huo. Hatujaweka sacrifice. Tunajihudumia wenyewe kuliko kuhudumia madhabahu. Tunajihudumia wenyewe kuliko yale mahitaji ambayo tungependa Mungu afanye. Hatujawahi. Mungu akamwambia usiogope kushuka kwenda mpaka Misri. Nimetoa ruhusa, nenda. Shauku yako pokea. Kwa sababu anasema Bwana atakupa haja ya moyo wako. Anakupaje haja ya moyo wako baada ya sacrifice. Soma katika Zaburi ya 20. Soma kwenye Zaburi ya 20 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Upewi haja ya moyo wako, usiwatangazie watu kanisani kuambia wapewe haja za mioyo yao bila sacrifice. Acha ujinga huo. Kwenye kitabu cha Wafilipi nisikilize. Kabla Paulo mtume hajawaombea watu wapewe haja za mioyo yao, kulikuwa na sacrifice, kulikuwa na dhabihu daktari. Soma hapo katika Zaburi ya 20. Hakuna kupewa haja ya moyo wako bila sacrifice. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanafarijiwa tu. Bwana akupe haja ya moyo wako. Anapewa haja ya moyo wake huyu. Apewe haja ya moyo wake wakati hana sacrifice, hana dhabihu kwa ajili ya Bwana. Kazaka kenyewe anatafuna. Kama limbuko anajiuliza uliza nitoe au nisitoe. Anapewa haja ya moyo wake. Angalia Zaburi ya 20 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana akujibu siku ya namna gani? Siku ya namna gani? Na jina la Mungu wa Yakobo lifanye nini? Akupelekee msaada kutoka wapi? Na akutegemeze toka wapi? Alafu afanye nini? Azikumbuke dhabihu zako. Dhabihu ndio italeta haja ya moyo wako. Huo ni mstari wa 3, anasema azikumbuke sadaka zako na kuzitakabali nini? Alafu mstari wa 4. Alafu mstari wa 4 anasemaje? Tuseme wote, anasemaje? Mstari wa 4 anasemaje? Hakuna kupewa haja ya moyo wako kama hujaweka dhabihu. Sema amina. Tuweke dhabihu kuanzia leo. Tutapewa hizi haja za mioyo yetu ambayo tunaziombea. Unajua kuna watu wanafikiri kila kitu ni kufunga. Sio kweli. Utafunga mpaka upate vidonda vya tumbo, majibu hutapata. Unajua kwa mfano wewe tumegombana na ndugu yako. Sasa unafunga sana mpatane. Ukigombana na ndugu yako, Biblia inasema nenda akamwambie. Huhitaji kufunga maunda. Yaani ukikosana na yule mama nyumbani usifunge. Unaambia mama tukae tuongee. Mimi nikosana na mke wangu nyumbani, hamna haja ya kujifanya sasa umeamka asubuhi fadhili unafunga. Nikamwambia mke wangu tupatane. Biblia haisemi ufunge kupatana na mtu, ukigombana nenda. Tunakwenda kinyume na maandiko. Yaani unafunga na kuomba Bwana nipatanishe, nipatanishe, utaomba sana. Biblia inasema njia za mtu zimpendezapo Bwana, Bwana humpatanisha na maadui zake.
Amen.
Kutoa pepo, funga ili utoe pepo. Kwa sababu anasema namna hii haitoki isipokuwa kufunga na kuomba. Lakini tunataka mafanikio ya kifedha, mafanikio ya kifamilia, weka sacrifice madhabahuni. Weka sadaka madhabahuni, weka dhabihu madhabahuni, ndio utapata haja ya moyo wako. Weka dhabihu kwa ajili ya wanao, upate haja ya moyo wako. Weka dhabihu kwa ajili ya mkeo, upate haja ya moyo wako. Weka dhabihu kwa ajili ya kanisa, tutapata haja za mioyo yetu. Sasa sisi hatuweki. Na tunabaki tuna maombi ya saa moja, tunabaki na maombi ya masaa, utaomba hadi masaa 10. Kwa sababu ile hitaji lako sasa kwa maombi yametosha, linahitaji dhabihu, kwa sababu dhabihu na maombi zinaenda pamoja. Zikifika mbele za Mungu ndo zinakuwa harufu nzuri. Hiyo anasema katika Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8. Maandiko mengine nataja sisomi kwa sababu uelewe. Dhabihu ikifika, ikichanganywa na haja ya moyo wako, majibu lazima. Nasema majibu lazima. Yaani lazima utajibiwa tu. Kwa sababu dhabihu imefika na maombi yanakuja nyuma pale. Paulo mtume kabla hajawaambia Wafilipi, na Mungu wangu awajazeni kila mnachohitaji, kwenye ule mstari wa 19, mstari wa 18 anasema hivi, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito sadaka yenye kibali, yenye harufu nzuri. Tusome. Tusome. Haiji kupewa kila kitu na Mungu kabla ya dhabihu. Agano Jipya na Agano la Kale yanakubaliana. Wafilipi 4. Wafilipi 4 mstari wa 18 na 19. Mstari wa 18 na 19. Lakini navyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya nini? Ya manukato, sadaka yenye nini? Kibali, impendezayo nani? Impendezayo nini? Paulo mtume aseme hao watu Mungu wake awape kila anachohitaji kabla ya nini? Kabla ya nini? Kabla ya kupokea dhabihu zao. Na anazitaja dhabihu zimeleta harufu ya manukato. Anasema ni sadaka yenye kibali, brother. Nazungumza na watu kwa kuwataja majina ili mjue msisitizo ambao Mungu anasema nini. Sio kwamba anasema na wao sio watu wa dhabihu, watu wa dhabihu sana. Lakini nataka uelewe kwamba niko na wana katika nyumba. Na ni jambo la muhimu sana tuseme kinaganaga kwamba tunataka kuinuka katika kipindi hichi. Dhabihu lazima. Usimwambie mtu kwamba Bwana akufanyie kila kitu hajaweka dhabihu. Wakati Elisha anamuaga yule Mshunami, akamwambia Gehazi, kamwite yule mama. Akamwambia kamwite yule mama. Akamwambia hivi, wewe umetutunza namna hii, umetulisha, umetupa accommodation, umetufanyia kila kitu, ufanyiwe nini? Kabla ya hiyo huduma ya kujidhabihu kwa yule mama, hakuna mtoto. Kabla hiyo huduma ya mama ya kujidhabihu, hakuna kuambiwa unataka ufanyiwe nini. Na akamwambia hata ukitaka tukuombee neno kwa mfalme linatokea leo. Baada ya dhabihu zake kwa mtumishi wa Mungu. Wapendwa, tusipotee. Utakatifu unaenda na dhabihu. Utakatifu unaenda na sadaka. Mambo makubwa kuanzia leo, usiamue. Hata kama umeshapanga kupanga, Mungu akatae. Yakobo ndo alikuwa amesema nataka kwenda Misri. Lakini alipotaka kuanza safari, Biblia inasema akasita. Akasema hapana, ngoja nijenge madhabahu kwanza. Unajua watumishi wa Mungu wanaweza kujenga madhabahu popote. Wale ambao wameshatiwa mafuta kwa watumishi wa Mungu, anaweza kuweka madhabahu nyumbani kwako na sadaka ikatolewa. Anaweza kuweka madhabahu popote kwa sababu Mungu ameshaweka mafuta. Sio wewe sasa naenda kujenga madhabahu kangu ninatoa sadaka pale. Hujatiwa mafuta kuwa mchungaji, hujatiwa mafuta kuwa pastor, hujatiwa mafuta. Wale tu ambao wamekuwa ordained kama Walawi. Wale wakikutana sehemu anaweza kukwambia okay, hapa nyumbani kwako itakuwa kama madhabahu kwa leo, kwa sadaka yako piga magoti nikuombee. Na anakuombea na anapokea sadaka, Mungu anafanya kitu. Biblia inasema akajenga madhabahu.
Alipojenga madhabahu na kutoa sadaka, usiku huo huo Mungu akaja. Sio siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano. Mungu akaja akamwambia, sasa shuka kwenda Misri, huna haja ya kuogopa. Turudi pale katika kitabu kile cha Mwanzo. Turudi pale sura ile ya 46. Mwanzo 46 mstari wa ngapi? Tumefika mstari wa ngapi? Wangapi? Wa pili, wa tatu, wa nne. Tumefika, tumeshasoma mpaka wangapi? Wa pili. Tumeshasoma mpaka wa tatu. Okay. Sawa. Akasema mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako, usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya kuwa nini? Nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Mimi nitashuka pamoja nawe mpaka wapi? Misri. Usifanye biashara kama Mungu hataenda na wewe. Usiende kwenye kazi kama Mungu hataenda na wewe. Anasema sasa nakupa assurance baada ya dhabihu yako, mimi nakwenda na wewe kwenye kozi, nakwenda na wewe kwenye biashara, nakwenda na wewe kwenye mkutano. Na labda nitangaze, tayari kuna mikutano miwili nimeshaalikwa ya mwezi wa 10. Kuna mkutano wa Mbeya Kyela mpakani na Malawi, na kuna mkutano wa Nakuru Kenya. Yote itakuwa mwezi Oktoba, nitawaelezea zile tarehe. Ni tarehe nishapewa. Lakini hata tumuulize Mungu, niende. Unaweka dhabihu, utaenda kuokoa Jehova, utaenda kuponya. Sio unaenda kwenye mkutano, nimeenda tu kwa sababu nimefunga. Kuamua unaamua, Mungu hana shida, lakini anataka akupe uhakika. Na baada ya dhabihu, Mungu akamwambia, cha kwanza usiogope, cha pili nitakwenda pamoja na wewe, cha tatu nitakufanya uwe taifa kubwa, cha nne akamwambia pia atafia kule kule. Ni vizuri pia hata kujua utakufa lini, na ni dhabihu itakayosema. Katika Zaburi ya 90 anasema utufundishe kuzihesabu siku zetu. Lazima tujue jambo hilo lipo. Kama Yesu atakawia, usijue siku zako ngapi za kuishi duniani. Sio tu unajitokea nyumbani pupulu pupulu, mama gongo na gari umekufa. Maisha gani haya? Maisha gani? Yaani watu wamekuaga nyumbani vizuri, tena mkabusiana na mkeo, ile unakwenda barabarani bodaboda imekufa umekufa. Hakuna mtu atakufa kwa bodaboda hapa kanisani kwa jina la Yesu. Nasema hamna mshirika wala mzee wa kanisa wala mtendakazi wala kiongozi yoyote kanisani atakufa kwa bodaboda au kwa ajali ya gari au ajali yoyote. Hatufi kwa ajali kwa jina la Yesu. Yaani umetoka nyumbani unakwenda kazini, hapo inakuja taarifa eti kagonga na bodaboda kafa. Wewe unajua inauma kiasi gani? Unakufaje kwa bahati mbaya? Watoto wako shuleni wanasikia baba kafa kwa radi. Watoto wako shuleni wanasikia eti baba alipanda daladala ikatoka siku Kiembe Samaki ikafika siku Ngazimia siku ikafika wapi ikadondoka. Hakuna atakayekufa hivyo kwa jina la Yesu. Na ushike hilo. Ushike na usimame kwenye maombi na mwambie Mungu sifi vifo hivyo. Lakini hebu jaribu kuwaza jinsi ambavyo unakutana na mikasa mikali kwenye safari, lakini Mungu akuruhusu tudhurike. Na ndio nasema na nawaombea, hakuna mshirika atakayekufa kwa ajali, wala hakuna mshirika hapa eti anapata kipele tayari kinageuka ugonjwa mkubwa. Hiyo roho tumekataa. Tushirikishe tu nini kinakusibu, tutaomba na wewe. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akamhakikishia Yakobo kwa mambo manne baada ya sacrifice. Moja, nenda. Mbili, nitaenda na wewe. Tatu, nakupa kwa taifa kubwa. Nne, utafia huko huko. Na akamwambia atakufa mikononi mwa Yusufu, na Yusufu ndio atakayemwandaa uso wake. Ni jambo la kupendeza kama Mungu anakusaidia baba yako mzazi akiwa mzee anakufia mikononi mwako. Wewe ndio unakuwa wa kwanza kumfunika macho yake, kumweka vizuri pua yake, kumweka vizuri kitanda. Jambo zuri sana. Mimi nakumbuka babangu mkubwa alipooza mbele yangu. Siku ya kufa sikuwepo, nikaja kupata taarifa, lakini alipooza mbele yangu. Niliona jinsi ambavyo nilitoa huduma ya kwanza. Alidondoka mbele yangu akapooza. Nilikuwa wa kwanza kutoa huduma. Vitu vyote vilivyotokea pale mimi niliviona, watu wengine hawakuviona. Akaambiwa Yusufu, pamoja na kwamba una watoto 12 wa kiume, lakini Yusufu ndio utafia mikononi mwake. Tazama hapo, utafia mikononi mwake. Katika mstari ule wa 4, mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri, nami nitakupandisha tena bila shaka, na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako. Hapa panazungumzia kifo. Na Mungu anamwambia hivi, nitakupandisha tena, lakini atakuja kumrudisha Yakobo mifupa yake. Atasema atarudisha Yakobo akiwa marehemu. Yakobo alifia Misri, lakini alikwenda kuzikwa wapi? Kanaani. Mungu anamwambia nitakurudisha, lakini anarudishwa akiwa maiti. Lakini alimwambia kwamba hutafia huku, unafia huku huku. Lakini pia hutazikwa huku. Unajua mchungaji, sisi tumeokoka, hata hapa Yesu atakufufua wewe. Hata Yakobo aliokoka kuliko wewe. Mwangalie usoni jirani yako, mwambie utarudishwa wapi? Umeelewa kidogo hapo? Kwamba inapotolewa dhabihu, ndio Mungu anasema, inapotolewa dhabihu haja ya moyo wako utapata. Inapotolewa dhabihu ndio cheo utapanda. Usigombane na mabosi kwenye kupanda cheo, toa dhabihu. Usigombane na mmeo kwamba mtoto anachelewa, toa dhabihu. Unajua Ibrahim alikuja kumpata Isaka baada ya dhabihu, ingawa watu hawaelewi. Alipotembelewa na wale malaika katika Mwanzo 18, Ibrahim alienda kwa Sara akamwambia kuna wageni. Wewe Sara, andaa mikate na vitu vingine, mimi nakwenda haraka haraka zizini. Akaenda kumchukua mnyama mzuri aliyenona, akamchinja, akamleta, akamwandaa. Baada ya wale malaika kula, sikiliza vizuri, baada ya wale malaika kula ndo akamwambia Ibrahim, Sara yuko wapi mkeo? Sara mkeo yuko wapi? Baada ya wale malaika kula, akasema yuko hemani. Akasema mwite. Sara alifanya shughuli zote za kuandaa kile chakula na kumpa Ibrahimu akipeleke, yeye akwenda, alibaki bado jikoni. Malaika walipokula na kusikia sasa hii dhabihu imepata kibali kwa Mungu, ndipo alipomwambia mwambie Sara aje. Angalia Mwanzo 18. Wapendwa, vitu haviji hivi hivi vya kimungu, kuna sacrifice inatakiwa. Angalia Mwanzo 18 mstari kuanzia wa 6. Mwanzo 18 kuanzia mstari wa 6. Basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, sio unga wa kuchukua chukua ovyo, dhabihu sio cha ovyo, unga safi ukande ukafanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao. Akasimama karibu nao chini ya mti, nao akafanya nini? Nao akafanya nini? Tazama hiyo sacrifice. Kuna siagi, jibini inaitwa, kuna milki, kuna ng'ombe aliyenona, sio ng'ombe mapafu mapafu nje, ng'ombe kanona, anaeleweka. Andaa pishi mbili za mikate ya uhakika, akaleta. Malaika wakapiga msosi. Ilikuwa mara ya kwanza malaika wanakula duniani. Walipokula, walipopokea ile sadaka, angalia mstari wa 9. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Baada ya sacrifice, yu wapi Sara mkeo? Akasema yupo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwa nyuma yake. Basi Ibrahim na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi za wanawake. Wanawake wanaelewa maana yake nini. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akasema, niwapo mkongwe nitapata furaha. Mwambie jirani yako utapata furaha. Sasa huyu alikuwa na miaka 90, wewe una mingapi? Wewe una mingapi ya kushindwa kuolewa? Weka sacrifice. Ana miaka 90 anasema niwapo mkongwe nitapata furaha. Sikiliza alichoambiwa. Bwana akamwambia Ibrahim, mbona Sara amecheka? Akasema mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee. Kuna neno lililo gumu. Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitamrudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Sema amina. Sema amina. Dhabihu inavuta uwepo wa Mungu. Dhabihu inaleta kibali. Dhabihu inaleta upendeleo.
Dhabihu inabadilisha maisha. Dhabihu inamuinua mtu kutoka mahali alipo. Dhabihu inaongeza akili. Dhabihu inaongeza kundi. Dhabihu inaongeza maono. Dhabihu inawavuta walio mbali waje karibu na wewe. Dhabihu itakupa tenda kubwa kubwa. Dhabihu itakuanzishia makampuni makubwa ya kibiashara. Dhabihu. Toa dhabihu kwa Bwana. Na sio dhabihu ya kuokoteza. Dhabihu ya kujiandaa kama ng'ombe aliyenona. Kama ni hela za kueleweka. Kama ni gari, sio ile kama ya kwangu Rock Spana mkononi hapa na mechezani imedondoka. Gari ambayo hata kitoka hapa kwenda Mwanza haiharibiki. Toa dhabihu uone kama usiku utapita. Katika Mwanzo sura ya 8 mstari wa 18 mpaka 22, baada ya dhabihu ya Nuhu, Mungu akasema na kila kitu kikabadilika kwenye maisha. Dunia tunaishi ni ile ya Nuhu, sio ile ya mwanzo. Haya majira tulionayo ni ya Nuhu, sio yale ya mwanzo. Mwanzo sura ya 8 kuanzia mstari wa 18. Dhabihu italeta mageuzi kwenye maisha ya familia yako. Watoto hawana uwezo shuleni, toa dhabihu kwa ajili yao. Kazi hazipatikane, toa dhabihu. Weka dhabihu, Mungu atasema na wewe usiku huo, sio kesho. Na dhabihu ni ya kujiandaa, sio ya mazoea. Umezoea kumtolea Mungu 50,000, hiyo sio dhabihu ya mazoea. Utafanya zaidi ya ile uliyozoea. Unakwenda katika kundi, unamtafuta ndama, unamtafuta ng'ombe aliyenona zaidi ya wengine. Sio yule ambaye umemzoea. Mungu anataka kubadilisha maisha ya watu, lakini yatabadilishwa kwa dhabihu, yatageuzwa kwa dhabihu. Pasipo dhabihu hakuna kumwambia mtu ya kwamba na Mungu wangu akupe kile unachokihitaji. Dhabihu kwanza. Kabla Yesu hajapewa jina kupita majina yote, alijidhabihu mwenyewe. Na ile dhabihu aliyotoa msalabani, Biblia inasema ikawa harufu nzuri mbele za Bwana. Ndipo Bwana alipomridhia kumpa jina kuu kuliko majina yote katika Efeso sura ya 5. Waefeso sura ya 5 mstari wa 2, angalia. Alijidhabihu kwanza. Wapendwa, kupata maisha mazuri inawezekana. Kuwa na utajiri inawezekana. Kuwa na mali inawezekana, lakini dhabihu iko wapi? Kusikiwa siku ya shida yako inawezekana, lakini dhabihu iko wapi? Itakayovuta au itakayomvutia Mungu kwa ajili ya kukupandisha. Waefeso 5 mstari wa 2, mkaenende katika upendo kama na Kristo naye aliwapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yenu, sadaka na dhabihu. Sadaka na nini? Kwa nani? Kuwa harufu ya manukato. Mpendwa, unapoweka kitu madhabahuni kinapoeleweka, kinachokwenda mbele za Mungu ni harufu nzuri. Msichana mzuri akipaka perfume nzuri, akipita mahali lazima mgeuke kidogo. Lakini mahali penye harufu mbaya unatema mate. Harufu, yani unaweka kitu ambacho kinakwenda kuwa harufu nzuri. Tangu Agano la Kale na Agano Jipya, Mungu anafahamu dhabihu na sadaka, dhabihu na maombi ndio huwa ni harufu nzuri mbele zake. Sio maombi bila dhabihu. Tunataka kuanzisha miradi, wekeni dhabihu. Tumeanzisha miradi mingi imetuumiza. Tumepanga mipango mingi haiendi. Dhabihu ya kusukuma kile kitu haipo. Weka dhabihu kwanza, alafu kile kitu kitakwenda na Bwana atafanya kwa jina la Yesu. Sasa mambo ya kufundisha ni mengi, na dondoo kadhaa. Jambo la kwanza ndani nizungumzie mipango na mkakati wa utoaji wa dhabihu. Dondoo ya pili, nguvu ya mvuto, nguvu ya mvuto inayoleta uwepo wa Mungu baada ya dhabihu. Dondoo ya tatu nataka nizungumzie kuhusu kujitokeza kwa Mungu baada ya dhabihu. Lakini naomba niishie hapa. Nataka uelewe nilichokisema. Weka dhabihu madhabahuni. Weka dhabihu, weka dhabihu. Umesikia? Weka nini? Dhabihu pale uliposimama. Tutaendelea siku ya Alhamisi, sio kesho. Alhamisi tutaendelea. Ujipange uwepo, lakini hiki ulichokipokea kishike. Dhabihu italeta mageuzi kwenye maisha ya kanisa letu. Tumeshaanza, tunamshukuru Mungu, tumeanza kutoa dhabihu za madhabahu na nini na nini, lakini sasa Mungu anasema nasi katika advanced level, ili kwa neema ya Mungu atusaidie, ili sasa tuwe na dhabihu za watu binafsi, tuwe na dhabihu za familia, tuwe na dhabihu za watu ambao wanataka kuanzisha makampuni, tuwe na dhabihu za watu ambao wanataka kazi kwenye mashirika ya kimataifa. Wanataka kazi kwenye mashirika makubwa, lazima wana dhabihu.
Watu ambao wanakwenda kwa wachawi na waganga, wanatoa madhabihu kibao huko. Matokeo yake wanatupiga piga mweleka mweleka wa kikazi, yanainuliwa majitu ambayo anatoa makafara kwa mashetani. Lakini ana sacrifice. Haya majitu ya dunia yana sacrifice sana. Nilikuwa napata ushuhuda dada mmoja siku ya Ijumaa alikuja hapa nyumbani usiku, ingawa alinikera. Aliitwa sehemu fulani, kumbe aliandaliwa mganga pale. Aliandaliwa mganga na akajikuta naye anachanjwa machale. Ingawa sio hapa, ni kule bali. Na tayari alishampokea Yesu. Nikamwambia kwa nini ulikubali? Anasema mchungaji, jinsi walivyoniandalia mtego na madhabahu walikuwa wameiandaa, tunguli nilizozikuta sijawahi kuona. Nikajikuta nimechanganyikiwa, nimekalishwa kwenye kigodo. Lakini akasema dhabihu ilikuwa imewekwa pale ya kwanza waliweka 400,000, dhabihu ya kwanza. Familia maskini kabisa, ambayo haina hata mtu mmoja anayepata huo mshahara wa 400,000 au 500,000. Na kama wanaye pengine sisi hatujui. Lakini wanaweka, alafu mganga anaongea Kimasai, mtu anamtafsiria. Sasa sio kama ni Kimasai kweli au Kamba, wanajua wenyewe. Akaeleza yule dada, akasema mwanangu amemchanja, mimi amenichanja, akasema nimesikia maumivu makali mno. Nikamwambia usikubali sasa, ushampa Yesu maisha yako. Hao watu wanaweka madhabihu mengi sana kwa mashetani. Unamkumbuka yule mfalme wa Moabu alipoona kwamba anashindwa vita mbele ya Israeli? Mnakumbuka? Alitoa dhabihu ya mtoto wake wa kwanza. Soma pia katika Wafalme. Atakimbilia Edomu akashindwa. Akiwa na jeshi la watu 700. Kila akitaka kupenya vita ikawa tight, hawezi kutoka. Akasema njia pekee ni dhabihu. Akampelekea shetani dhabihu ya mtoto wake wa kwanza. Amemteketeza mtoto wake wa kwanza. Waisraeli waliposikia wakasema, he? Yaani hii tight tuliyomwekea kaamua kumtoa mwanae sadaka, hii vita tumeacha. Kusalenda kwa Israeli kuamua kuacha vita ndio usalama wake. Yeye anajua kwamba Mungu wake wa kishetani kamjibu kwamba Israeli wamemwachia. Kwa hiyo hakuwa na haja ya kukimbia tena, akaendelea kuwa mfalme Moabu. Imagine. Tusome maandiko tuyaelewe. Tunataka kutoka kwenye kiwango cha kawaida. Usitoe kitu kwa sababu umepewa na mtu. Unajua watu tunawapa watoto wetu sadaka watoe. Hizo sio dhabihu zao, ni zetu sisi. Tutatoa kitu ambacho kimetugharimu. Tunasema Bwana, tunaweka kitu madhabahuni. Tunataka mabadiliko ya kielimu kwetu, tunataka mabadiliko ya ndoa kwetu, tunataka mabadiliko kadha wa kadha ya ukoo mzima, kwamba kutoka kwangu nataka nibadilishe ukoo. Nimwambie mchungaji, nitaandaa dhabihu kubwa sana. Hata kama itatulazimu tuuze baadhi ya vitu na mke wangu, tutaitoa. Ili tubadilishe ukoo wa Mihungo. Kwa nini hawaoi mapema? Wana akili shuleni, lakini mara kazi zinakuwa zina mangamanga. Wewe fikiria mtu mwenye degree anakwenda kusaidiwa na mtu asiye na degree. Wewe huoni kama kuna shida hapo? Familia na watu majitu yaliyosoma yanasaidiwa na watu ambao hawajasoma. Ustuki. Au hata kama ndio familia iko hai, katika familia pengine ya watu 6 7 anategemea kwa mtu kamoja tu. Akikufa hako basi. Watu wanalia mpaka nao wanatamani kufa. Tutatoa dhabihu kwa ajili ya wadogo zetu, tutatoa dhabihu kwa ajili ya dada zetu, tutatoa dhabihu kwa ajili ya ndugu zetu, ili Mungu abadilishe maisha complete kabisa. Na kila mtu ajipange kivyake, angalie ukoo wake, angalie familia yake, angalie kaya yake, angalie wanakwama wapi. Mtoto anakwenda shuleni yuko juu, mara ghafla hujui hata sababu inayomporomosha ni nini, lakini anaporomoka. Weka dhabihu. Inua mikono yako. Sema, Mungu, nimelisikia neno lako, na kama mwimbaji alivyosema, nitaleta dhabihu za sifa, nitaleta dhabihu za shukrani, nitaleta dhabihu za maombi. E Bwana, naomba unisaidie ya kwamba leo tarehe 24 nitaandika kwenye kitabu juu ya somo la dhabihu, na niko tayari kufanyia kazi swala la dhabihu kwa ajili ya maendeleo yangu ya kiroho, ya kimaisha, ya kibiashara, ya kielimu, ya ndoa, ya kikazi, kwa utukufu wa jina lako. E Bwana, nitaweka dhabihu itakayonigharimu nibadilishe ukoo wangu na taifa langu. Asante Yesu kwa sababu umenisikia. Sema na Bwana sasa wewe mwenyewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama unaweza kuweka dhabihu madhabahuni, mwambie Bwana, nataka hiyo neema katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tumeomba, sema amina. Mwambie Mungu, nimemaanisha kwa Roho Mtakatifu, nipe njia Ya kupata dhabihu kwa ajili ya ukoo wangu, kwa ajili ya familia yangu. Nitakwenda zizini kutafuta yule ng'ombe aliyonona atakayesababisha malaika amuulize Sara mahali alipo, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana niko tayari, mwambie Bwana niko tayari, niko tayari katika jina la Yesu. Mwambie Bwana niko tayari kuliko unavyodhani katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tumeomba, sema amina. Bwana, kwa mioyo yetu tumekubali, kwa nia zetu tumekubali, na Bwana tuko tayari kwa ajili ya maana kama Yakobo katika umri wa miaka 137 alikuwa tayari kuweka dhabihu, kutoa dhabihu. Ibrahim katika umri wa miaka 99 kuelekea 100 alikuwa tayari kutoa dhabihu. Oh Bwana, tupe utayari. Na najua kwamba tuko tayari. Mungu, tuko tayari. Tunataka mageuzi kupitia hili kanisa la Deeper Life hapa Zanzibar. Tunataka mageuzi kupitia ushirika huu, kwamba watoto wetu watabarikiwa, mabinti zetu watabarikiwa, wakina mama wa kanisa hili watainuliwa, elimu zao hazitaishia nyumbani. Kuna wahasibu humu, kuna walimu, kuna watu na professional mbalimbali humu, kuna wasomi wa mambo ya hoteli, hawatabaki kwenye mishahara ya 300,000, hawatabaki kwenye mishahara ya 600,000. Ninakutamkia kuanzia leo, kwa elimu ulionayo, sifa ulionayo, wewe sio milioni 1, ni milioni 1.5, 2 mpaka 3. Maana watu ambao wanafanya kazi na wewe wanapata mshahara mkubwa, hawapati uwezo wako. Ujuzi ulionao ni mkubwa kuliko kipato. Sasa Bwana akakusikie siku ya dhiki. Bwana akakusikie siku ya leo na akajibu maombi yako katika jina la Yesu. Uzuri ulionao sio mtu akosa mume. Uzuri ulionao sio mtu akosa familia. Ninakutamkia uwe na familia. Ninakutamkia uwe na familia. Na dhabihu yako ya familia iseme siku hiyo hiyo. Usiku huo huo Bwana atume malaika waseme na wewe. Na kuanzia leo watu wa kanisa hili watakuwa na maono, watakuwa na ndoto, watakuwa na mafunuo, watakuwa na maongozi ya Mungu. Hawatakwenda sehemu bila kumuuliza Bwana. Hawatanunua viwanja bila kumuuliza Bwana. Hawatanunua magari bila kumuuliza Bwana. Hawatafanya makampuni makubwa bila kumuuliza Bwana. Na Bwana ukawe mwepesi kujibu kwa jina la Yesu. Ninakataa mtu wa kufa mapema hapa. Nakataa vifo vya ajali, bahati mbaya, vifo vya moto, vifo vyovyote vile ambavyo shetani anaviinua vya ajabu ajabu, nimekataa. Utakula, utashiba na utapendeza. Kwa jina la Yesu sema amina. Sema amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Mungu awabariki. Najisikia bado kaa na nyinyi, energy bado ipo, lakini acha tuiweke. Si Bwana awatangulie.
Amen.